Naam, mtazamaji, shukran sana kwa kutobanduka kwenye runinga yako ya KBC Channel 1. Karibu tena kwenye upande wetu wa pili wa Tamrini, na siku ya leo tunataka kuzungumzia suala zima la ukosefu wa ajira, na ndani ya studio leo nipo naye mkurugenzi wa bodi ya mtihani wa vyuo anuwai, anafahamika kama Bwana Kevin Kanisio. Alafu upande wa pili pia pale mwisho nipo naye Samson Nabutoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa kwa jumla, na karibuni sana. Nitaanza na wewe Bwana Kevin Kanisio kwa sababu tukizungumzia swala zima la ukosefu wa ajira ni kumaanisha kwamba tuanze kwenye swala zima la elimu, mahali ambapo pamekoseka hadi tumefikia mahali hapa kwa kusema kwamba kuna ukosefu wa ajira. Tuanzie hapo. Je, tukizungumzia ukosefu wa ajira, je, tatizo ni mtaala wa elimu ndio huenda haupo sawa ama hauendani na nafasi za ajira ambazo zipo katika soko ama tatizo liko wapi? Karibu sana.
Nashukuru sana nashukuru kwa kutupatia nafasi tuongee na Wakenya na tuongee na vijana wale wako kwa colleges. Kenya tumetoka mbali kama nchi kwa maneno ya elimu. Tangu tupate uhuru tumekuwa na reforms mingi sana kwa education, na ile ya mwisho sana ni hiyo tumepatia Presidential Working Force I think Working Party kwa mambo ya elimu. Tukiangalia ni mambo ya kazi, kabla tuanze kusema vijana hawana kazi, shida iko wapi? La kwanza sana ni kuangalia ile mtaala ama curriculum tuko nayo. Mingi sana utapata ziko na gaps. So curriculum gap ambapo utapata wa vijana wengi wakimaliza, ikuwe ni university ikuwe ni college, wakienda mahali inaitwa attachment, utapata pia wanapewa nafasi watasoma pale kwa muda kwanza ndio waanze wapewe nafasi ama kuwe kwa nafasi ile ya kufanya ile kazi. So inamaanisha ile curriculum tunatumia ama ile syllabus tunatumia kuna vile kuna challenge kidogo. Ndio maana yake sasa tumetoka kwa hii mtihani ya kufanya watu wanafanya professional, ni wewe ni kuingia darasani unafunza na mwalimu, unarudia, unaandika kwa kitabu, unarudishia mwalimu yenye amekufunza, alafu unatoka na cheti. So sasa hivi tunaona tunasema mambo ya CBET kwamba mwanafunzi atakuwa akijifunza na pia akue anakuwa na nafasi ya kuwa kwa industry. So kuna ndio ile dual learning. Niko kwa shule na pia niko kwa industry, ndio ajue industry inataka nini. So swala kubwa sana sasa na sasa kwangu nafikiria ni gap kwa curriculum ama ile syllabus tuko nayo. Na nashukuru sasa hivi kwa kuna hii nani inaitwa nani ya serikali inaitwa TVET, TVETA. So TVETA imekuja sasa hivi kutusaidia kustandardize curriculum zile zinakuja. So kwetu mnaamuka na mnaanza kufunza hiyo curriculum tukifunza ni vipi industry inataka. So mnafanya na industry mkitengeneza ile mtaalam ama mkitengeneza ile curriculum. So hiyo ndio nani kubwa sana. La pili pia tukiangalia wale watoto wetu wanatoka shuleni, wale tulikuwa tunasoma from primary, tukimaliza primary kuna wale tunaachia class 8. Hatukuwa tunauliza wako wapi. Kutoka class 8 kuna kufika form 4 kuna wale tunaachia pale, hakuna mtu alikuwa anauliza wako wapi. Tukienda university kuna wale anamaliza ama graduate. So ile drop out inakuwa ni challenge kubwa, kwa maana yake mtu akisha drop out akiwa primary hana ile nafasi, hana ile knowledge ya ku make decision. Kuna ile life skills ambapo hana hizo life skill, kujipresent, communicate, teamwork and so on. Inakuwa ngumu sana huyo mtu kuanzisha kazi ama kufit kwa organization. So kuna masuala mengi sana kabla tuseme vijana hawana kazi. Tumeangalia mambo ya corruption, tumeangalia mambo ya curriculum tuko nayo, tumeangalia dropout ni wangapi, tumeangalia institutions zenye tuko nazo, vile vyuo tuko nazo ziko na equipment. Kuna sasa hivi kuna government iko na training institutions za government na kuna zile private. Utapata maybe kuna technical college iko hapa hapa katikati, kuna kanisa huko juu kuna bar. So mwanafunzi hata akitoka pale si mwanafunzi atakuja kusaidia industry.
Naam, nikiruka hapo kwako Bwana Samson, je, tatizo liko wapi? Je, ni maswala ya uongozi? Kwa sababu Bwana Kevin amezungumzia swala la ufisadi. Je, tatizo ni ufisadi ama tatizo ni kwamba bado uongozi hauko imara inavyostahili? Kwa sababu zaidi ya miaka 60 sasa hivi tangu tulipopata uhuru, zaidi ya miaka 15 tangu tulipopata katiba yetu.
Asante.
Karibu.
Jambo la vijana kutokuwa na kazi ni jambo ambalo ni jambo zito sana katika taifa letu la Kenya. Na si taifa letu la Kenya pekee, lakini mataifa mengi katika Afrika, continent ya Afrika na hata worldwide. Lakini kitu ambacho tunatakana tuzingatie kulingana na mimi kama mchanganuzi wa masuala ya uongozi na mambo ya leadership, kama taifa lazima tuangalie Tulitoka wapi na tumefika wapi? Lazima tuangalie historia vile tumekuwa tukitembea kutoka wakati tulipata uhuru mpaka wakati huu. Kuna vitu mbalimbali ambazo zinachangia swala kama hili. Hapo awali tulikuwa na population ambayo ilikuwa chache mno against population ambayo iko sasa kwa vitengo mbalimbali, vitengo vya vijana, wazee na hata wengine, na vijana ni wengi sasa hivi tunavyoongea.
Sana sana.
Na kitu ambacho pia lazima tuzingatie kama taifa chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. William Samoei Ruto, ni lazima tuangalie mambo ya industrialization kwa sababu tulikuwa na viwanda vingi hapo awali, viwanda vingi ambavyo vingine vilikuja vika wacha kuendelea kufanya kazi, haswa kama kiwanda cha Pan Paper kilikuwa kiwanda ambacho kinapeana nafasi nyingi kwa watu kufanya kazi. Sasa unapata ya kwamba watu wengi hawakukuwa wanategemea tu serikali kama mfumo wa kuandika. Watu wengi walikuwa wanategemea pia viwanda, na viwanda hivyo vilikuwa vinalipa pesa nzuri. Kiwanda kama cha Mumias Sugar walikuwa wanalipa vizuri, lakini nashukuru rais wetu amekuja na mfumo wa kuanzisha viwanda hivyo ili virudi katika nafasi ambayo inahitajika. Kwa hivyo lazima tuzingatie mambo ya viwanda na mambo ya investment environment ambayo iko na a lot of investment, ili tulete investors wengi katika nchi yetu ya Kenya watakao invest katika sehemu mbalimbali ama sekta mbalimbali, na wakikuja katika investment watataka wafanyikazi na wakiprovide nafasi za ama wakipeana nafasi za uajiri, tutapata vijana wetu wengine pia wanapata nafasi katika upande wa industries ama investment ambazo zimekuja. Vile tunaongea sasa hivi, vijana wengi wamelenga tu serikali ya kwamba ni serikali tu itatupa kazi na unapata ya kwamba serikali iko na nafasi chache. Hatuwezi sisi wote tukawa katika serikali. Kuna nafasi chache katika serikali, lakini lazima tuone vile taifa letu litaleta pia mifumo zingine za kazi kupitia mambo ya industries, mambo ya investment, kuleta wale wa investors wengi katika taifa letu ili tupate nafasi mingi. Kitu kingine ambacho mimi huwa naona, kwa sababu masuala ya policy formulation and implementation tumejaribu. Kuna policies ambazo zinasimamia mambo ya vijana kwa sekta ya kupata kazi, for example mambo ya internship. Saa hizi tuna mfumo wa internship ambao ministry yetu ya public service imesisitiza sana katika utendakazi wa serikali yetu. Kuna hiyo internship ambapo watu wanachukuliwa, vijana wanachukuliwa katika mfumo wa internship. Ukiangalia pia kuna mambo ya policies ambazo zimejaribu kukuja kupitia kwa Ministry ya Labor ambazo zinasaidia vijana wetu kufanya nini? Kupata kazi kule mashirika kwa mataifa mengine. For example, kuna nurses ambao wengi wanahitajika katika mataifa mengine. Kuna what experts wengine, skilled and unskilled experts wanahitajika katika mataifa mengine, lakini tujakuwa hapo awali hatukukuwa na mfumo mzuri wa kupeleka watu wetu kule mataifa ya nje. Ulipata ya kwamba watu wetu wanaumia katika mataifa ya nje, wanapata shida, wanarudi kama wako na shida mingi. Bado tuna hiyo changamoto, lakini serikali yetu kupitia Wizara ya Leba na Wizara ya Foreign Affairs wanajaribu ili waone vile watafix, vile watafunika zile challenges ambazo zimekuwa zikitokea kwa masuala ya kupata kazi katika nchi zingine. Kwa hivyo tunataka hapo pia rais wetu vile alisema hapo awali ya kwamba anataka aone vile vijana wengi pia wataenda nje wafanye kazi na ili tupate pia mapato kama nchi yetu. Vijana kwenda nje kufanya kazi si ati taifa nao linawatupa ama taifa linawatema ama taifa halitaki kuwapa kazi katika nchi yetu.
Naam.
Lakini lazima tutafute pia mbinu zingine ambazo zitatusaidia kama taifa ili vijana wetu wapate ajira na wapate pia kitu ambacho kitawasaidia kuendeleza maisha yao. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kusema ni mambo ya mfumo wetu wa elimu. Lakini nitasaidiwa na hii ni mawazo yangu.
Wakati hapa awali tulikuwa na mfumo ambapo watu walikuwa wakimaliza kidato cha nane wanaingia kidato cha Darasa la nane, wanaingia katika kidato cha kwanza, wanaenda wanafika kidato cha nne.
Kidarasa la nane.
Kabla waende kidato cha tano na sita, form 5 and form 6, wanaenda kwa NYS.
NYS, naam.
NYS ilikuwa inawasaidia kuwajenga, yani ili wakuwe watu ambao wana uzoefu na wamekomaa katika ku face the reality katika hapo kwa hiyo nafasi.
Ya maisha.
Lakini sasa hivi hatuna mfumo huo. Unapata mtu amemaliza form 4 bado ni mchanga, umri wa chini, ameingia tayari katika university na anaenda ile compressed program ya miaka 3, anatoka huko baada na ile hajakomaa vile ku face maisha katika nafasi hiyo, unapata anatafuta kazi. Na umepata kwamba wengi pia tumekuwa na challenge, watu wakija katika kazi kutafuta hizo attachment, utaona ya kwamba kuna bado upungufu fulani kwa huyu mtu ambao unaweza msaidia afanye kazi vizuri. But nashukuru kwa sababu ya mambo ya internship na mentorship programs ambazo serikali imeweka kwa nafasi ambazo zitasaidia kuchangia kujenga hawa wanafunzi ama hawa vijana wanaotoka katika colleges na universities ili wakomee kiakili na hata wakomee kimsingi, ili waone vile wanaweza sasa fikia nafasi hiyo. Cha mwisho kabisa, ili mwenzangu pia achangie, tukumbuke ya kwamba saa hizi tuna teknolojia na teknoloji katika ulimwengu mzima imefanya kazi kupungua, nafasi za kazi kupungua, the physical kind of engagement zinapungua, na hata zingine ambazo zinapitia kwa mifumo kama ya teknolojia ICT zinaendelea kupungua, kwa sababu hata saa hizi tuna AI. AI saa hizi imefanya kazi, vitu mingi vimekuwa rahisi. Tumekuwa na online writers. Saa hizi AI has taken over. So it means that most of the people ambao wanafanya mambo ya online writers, kazi yao inaendelea ikididimia.
Inaenda kupungua.
Mambo ya teknolojia pia kupitia mfumo wa robots. Tumeona kule mataifa ya ng'ambo, mataifa mengine ambayo ya maadvance, na inakuja pia katika mataifa yetu ya Afrika. Unapata ya kwamba robots zimepewa nafasi ya kufanya kazi hata kwa mashamba, kwa kampuni, kwa industries. So unapata kazi ambayo mwanadamu angefanya, robot inafanya. So kuna ile kupunguza nafasi za kazi worldwide. Na hiyo imeaffect pia mataifa kama taifa la Kenya, kwa sababu mahali ambapo tungepeleka vijana wetu kule nje wafanye kazi hiyo kulingana na vile wamesomea wale wa agriculture, robots ndio zinafanya. Robots ndio wanafanya mambo ya spraying, robots ndio wanafanya mambo ya harvesting, robots ndio wanafanya mambo ya cultivation na mambo mengine. So unapata ya kwamba nafasi za kazi zinaanza kupungua katika ulimwengu mzima, na pia hiyo inachangia katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kama taifa lazima tukae chini na tuangalie kwamba now with advancement ya technology sisi tutafanya aje ili hii advancement of technology it works for us positively than working for us negatively. Na hapo pia ndio kizungumkuti ambayo imechangia mambo ya nafasi za kazi kuendelea kupungua katika taifa letu la Kenya.
Naam. Nataka uendelee kutafakari hili tutakaporudi kwako baadaye kidogo. Kulingana na vile ulivyosema kule tulikoanzia na mahali tulipofikia sasa hivi, je, unaweza sema kwamba tupo katika mkondo wa sawa ama bado kuna mengi ambayo tunafaa kufanya na hata kurekebisha ili hapo mbeleni hata kizazi ambacho, manake hata mwaka huu kuna wanafunzi ambao watahitimu na watahitaji ajira, ili kuhakikisha kwamba hawa vijana basi watapata ajira hapo mbele. Je, tuko katika mkondo wa sawa ama tunaelekea vipi kama taifa? Lakini tafakari hilo. Nirudi kwako, najua uko na unataka kujibu hilo, lakini nataka pia ujibu hili swala la mtaala bado.
Kuongeza.
Tumebadilishiwa mtaala sasa hivi ni mara ya pili. Kulikuwa na hiyo ya nane ilikuwa 8 7 ile ya kwanza kabisa, alafu ikaja ya hiyo 844 ikatolewa, na sasa hivi tuko na hii ya 933.
844.
Unazungumziaje sasa hivi mtaala ambao upo sasa hivi? Je, ni mtaala wa sawa? Kwa sababu unaangazia zaidi vipaji vya hawa vijana, unaangazia zaidi talanta zao pia. Unazungumziaje huu mtaala? Je, ni mtaala wa sawa? Lakini wale ambao walikuwa kwenye ule mtaala mwingine wa 844 ni kundi kubwa pia bado. Je, hawa watasaidika vipi?
Asante sana, nashukuru. Tumetoka mbali kama nchi na nashukuru sana kwa sababu nchi, tukitaka nchi iende mbele tunaangalia masuala ya elimu na tumeangalia watu wengi tulikuwa tunatoka university tuna graduate, akishamaliza graduation anarudi nyumbani. Maana yake watu walikuwa na theory knowledge, ilikuwa ni knowledge peke yake.
Naam.
So inakuwa ni managers wangapi unaweza andika kwa kampuni na technician ngapi wanaweza andika kwa kampuni. So sasa hilo ndio likafanya tukasema hapana, tulete hii competence based. Lakini kabla ni kuja hapo, Kenya tumejaribu sana mambo ya policies. Tuko na document mzuri sana na hizo, shida ni implementation.
Naam.
Kabla maybe niangalie mambo ya nani ya CBC, unaangalia kama sasa hivi tunaangalia hata hiyo mambo ya budget. A very simple example ya budget. Utapata maybe 5% of the national budget inaenda kusponsor political parties through ORPP. But hakuna 5% ama 10% ile wanaweka kando ya kuset up industries. So tungekuwa na nafasi ile policies tunaangalia pia tunaweza create job opportunities, ingetusaidia sana. So na sasa hiyo inakuwa ngumu sana, manake sasa tutatoa wapi industries? Vijana wengi wana graduate kila wakati. Na vile tumesema, ukiangalia ile population tulikuwa nayo Nairobi, hata ukiangalia Nairobi maybe 1970s na sasa hivi ni tofauti sana.
Ni tofauti.
Tunazaana kila wakati na mpaka mimi nilikuwa nafikiria tungeangalia ile wingi wa namba, tuiangalie from a positive point of view kuliko kusema sasa hawa watu ni wengi sana, tuwapeleke wapi?
Naam.
So hiyo mambo ya CBC, CBC ni mtaala mzuri sana, lakini mimi nafikiria waliweka vitu mbili kwa sababu kuna kuchange system na ile assessment. Shida ya ile mtaala tulikuwa na 844 ilikuwa na assessment, sio kubadilisha. Maybe sasa tukue na kwa sababu tukiangalia structure education ya Kenya tunala from level 1 mpaka level 10. Tumeona pale junior secondary tungebaki tuna ile 844, lakini sasa tubadilishe mode of assessment ikuwe tunaangalia theory na practical. Ndio kwa maana yake ndikwe mwanafunzi akitoka anaweza ako na zile skills na pia ako na ile no, na ile knowledge.
Naam. Ujuzi.
So tuliweka vitu mbili pamoja, ndio kwa maana yake unaona sasa inasumbua hata wazazi. Mzazi anasema pia ni kana kwamba mzazi pia anasoma, kwa sababu nitakana atembee na mwanafunzi aende kama ni kupika, ajue ingredient, kununua nini kupeleka shuleni, kama ni assignment mpaka atembee na mtoto. Ni competence based ni mzuri sana, manake tukitumia competence based tuna address unemployment. Tutakuja kuwa na vijana ambapo wakishatoka, kama sasa hivi ukipita hapo town kuna vijana wanafanya photography. So wale vijana anaweza kuwa alifanya journalism course, lakini kwa sababu hakuna nafasi ya journalism kuwa hapa kama kasichana, ako na nafasi ya kufanya photography pale town.
Naam.
So mimi ningefikiria curriculum yetu, curriculum tuko nayo hiyo ndio kwa maana tumechukua muda mwingi sana. Kumbuka ilianza na Profesa Magoha, sasa hivi bado mpaka hata watu wengi wamechanganyikiwa na hiyo CBC kwa sababu tuli change assessment ya practical na pia tuka change the structure yenyewe. Swala lingine ni vipi tunaweza saidia vijana wetu mambo ya ajira. Hili si swala la serikali peke yake, mpaka tukuwe na partners. Ndio kitambo ulikuwa unaona hata watu wanatoka mpaka UK, wale watu walitengeza hapa reli ni watu kuna knowledge ilitoka UK wakakuja mpaka nayo hapa hivi, tukajifunza kwa hao, wakapewa entrepreneurship, nani technical skills, ndio wakaweza kubaki hapa kuendeleza masomo. So mimi nafikiria tukikuwa na partnership, tusiangalie tu ati tunatafuta kazi kwa serikali. Unajua kuna hii private sector ni eneo kubwa sana ambapo tukiinvest pale tumeona hata mambo na ni area gani tunaweza tengeneza ajira. Kuna agriculture, kuna sports. Umeona hapa hata Harambee Stars ikitaka ikicheza tu watu wengi sana unapata kwa hiyo line watu wengi sana, na tuki manage ku revive all the sports area ikuwe kwa kila ward, at ward level, ni kazi ngapi tutakuwa tumetengeneza. So tusiangalie ni serikali, mimi nataka nikue MCA ama mimi nataka nikuwe MP ndio nitakuwa nimepata kazi, ama nikae kwa ofisi ya serikali ndio nitakuwa nimekuwa na kazi. So tukiangalia mambo ya partnership na linkage pia itatusaidia vizuri sana. Okay, kuna watu wako na, nafikiri walichukulia negative perception ile watu kutoka nje kwenda kufanya nje kazi kutoka serikali sema inapeleka watu nje. Kwangu nafikiria kama kuna Kenya kama Kenya iko na surplus nani labor force, ni vizuri kuengage other countries wenye wako na hiyo demand, especially nursing, teachers and so on. Tukiwapeleka huko inaweza kuwa ni mzuri sana. Yeah.
Na nitarudi kwako pia baadaye ni swala zima la, kwa sababu umesema sio jukumu la serikali pekee, lakini nyinyi kama miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu, je, jukumu lenu lipi, mchango wenu ni upi kuhakikisha kwamba hili tatizo basi tunakabiliana nalo vilivyo? Zuia hapo kidogo, acha nduke kwako Bwana Samson kuhusiana na swala zima ambalo kwa nimekuuliza la je, tupo katika mkondo wa sawa, tunaelekea katika njia iliyo sawa katika kuhakikisha kwamba tunasuluhisha tatizo la ukosefu wa ajira?
Mimi nitasema ya kwamba tuko katika njia sawa katika kusuluhisha mambo ya changamoto ya ajira kwa vijana, lakini bado kuna vitu vingi zaidi ambavyo tunatakana tufanye sisi wote, vile amesema, kama serikali na pia kama wananchi wa kawaida. Kwa maana tukikuja pamoja sisi wote tutapata suluhu. Hakuna yule atakuwa na laumu mwingine, kwa sababu sisi wote tunataka tufike mahali fulani kulingana na swala la ajira. Kwa sababu niseme tuko katika njia nzuri, tumeona vitu vingi vikiletwa kwa nafasi na serikali. Vile tumeongea mambo ya policies ama sheria ambazo zinalinda utendakazi wa ajira kwa vijana zipo, na tunaendelea kutafuta mbinu nzuri ambayo itatusaidia katika mambo ya implementation. Ukiangalia mambo ya policies za kusaidia vijana wetu kupata ajira katika mataifa mengine ziko katika nafasi, na ministry yetu vile nilisema hapo awali ya labor inaendelea kufanya kazi hiyo, na Ministry ya Public Service pia inaendelea kuimplement hizo policies za internship. Tulikuwa na internship chache hapo awali, lakini saa hizi ukiona kuna increment katika mambo ya internship katika serikali na hata mashirika ya kibinafsi. Kwa hivyo ukiangalia vitu kama hivyo vinatusaidia tunaelekea mahali pale.
Naam.
Mfumo wa CBC licha ya kwamba una challenges, lakini natumaini ya kwamba ilikuwa the reason behind it ilikuwa ni kwa sababu ya kusaidia kukiwa mambo ya unemployment among the youth. Nikimalizia mambo ya nini ya agriculture na mambo ya business loaning. Tumeona kuna loans ambazo serikali inapeana kupitia kwa youth, it's called Youth Enterprise Fund.
Naam.
Tunaona mambo ya NGAAF, National Affirmative Action Fund, they are supporting number of youth groups na grants, na ukienda mashinani unapata ya kwamba kuna vile vijana wamejiengage kwa mambo ya ukulima, wale wamejiengage kwa mambo ya creating an employment even for the rest. Kwa hivyo serikali kupitia mifumo mbalimbali inajaribu kusaidia ili tupate laini nzuri ambayo itakayetusaidia sisi wote tusikuwe na shaka na mambo ya employment. Lakini shida kubwa ni kwamba culture, hiyo culture setup ama mentality ya vijana wetu pia inatupa wasiwasi kidogo, kwa sababu vijana wengi wanataka white collar jobs.
Naam.
Vijana wengi wana compare. They look at you, why are you seated on a TV and why is it that me I'm going to the shamba to do agriculture? So unapata mambo kama hayo sasa yanachanganya nchi yetu kabisa, lakini lazima vijana wetu pia wazingatie ya kwamba sisi wote hatuwezi tukakaa katika televisheni, sisi wote hatuwezi tukakaa katika ofisi ya serikali, lakini kuna wengine ambao watachangia katika uchumi wetu kupitia mfumo fulani. Kuna wale wako katika agriculture. Juzi nilikuwa naona documentary ya kijana fulani ambaye alifanya bachelor's degree in computer kule Laikipia University, Egerton University, lakini ameanzisha ukulima, ameanzisha farm yake yeye mwenyewe ndio manager, ameandika watu wengi wanaendelea kuzalisha mahindi na vitu zingine mbalimbali. Kwa hivyo sisi wote hatuwezi tukawa katika nafasi fulani, lakini sisi wote tunasaidia serikali kujenga uchumi wetu kupitia mifumo mbalimbali. So tunaomba vijana wetu msitoke tu shule na kule college no expect lazima niandikwe na serikali, lazima niingie katika serikali. Hapana, anzisha kitu ambacho pia wewe Andika mtu fulani na pia wewe utachangia katika kusuluhisha hili suala la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Ukosefu wa ajira. Naam, tukimalizia tu tumalize na swala lako.
Kuongezea tu vile amesema ndugu yangu amesema, nashukuru sana kwa sababu unaweza fanya course kama journalism na sasa usipopata kazi kwa TV utafanya nini? Kuna vitu mingi sana, content creator wanaweza come up with their own online writer, online content na wawe ni vijana ambapo wanaweza create opportunity. Mimi nafikiria tunaweza angalia mambo ya entrepreneurship, ni swala kubwa sana tukitumia mambo ya entrepreneurship. Unaweza pata niko nafanya kazi na ICM lakini mimi pia ni consultancy nafanya kazi fulani, kazi fulani.
No.
So isikuwe tu nao nimesoma kuwa mwalimu abaki kuwa mwalimu. Then ile swala lingine tunaweza ongeza pale ni pia startup. Mtu anaweza kuwa na knowledge, anaweza kuwa na network lakini hana ile uwezo wa kuanza kazi. So serikali ikikuja ndani ni impatie startup kama capital, vikundi zikuwa pamoja kuanzisha hiyo mradi. Tumeona ukipeana maybe kama car wash, wakiwapatia startup inaweza kuwa ni vizuri sana.
Mchango wenu ni gani kama washikadau?
Washikadau sisi kama watu wa elimu, unaona kama tunahimiza tusikue tu tunafunza na tunawatoa nje. A very good example nitatumia kama unaweza pata kama chuo kama Mount Kenya. Mount Kenya unapata wako na university na wameanzisha, utapata wako na maybe wako na hoteli, wako pale na TV47. Ndio vijana wakitoka pale kuna industry wanaenda. So tunahimiza vyuo zenye ziko pale, mkiwa na mnafunza tukuwe na industry. Utapata colleges mingi sana hapa town, utapata wako na hoteli kwa sababu wana vijana wakimaliza mambo hospitality watakuwa na hoteli wanaenda ku practice, wako na radio station, wakimaliza kuna radio station. Sasa sisi tunahimiza ile mambo ya dual learning. Tukue, usiseme tu mimi natoa ni wa graduate wanaenda, wana graduate wakienda wapi, mpaka tukue na hiyo nafasi.
Naam. Naam, shukran sana bwana.
Kuna jambo moja nataka tu niseme kwa nusu dakika, mambo ya retirement age.
Yes. Naam.
As a nation tuwache mambo ya kurecycle old age into an employment. Unapata mtu ameretire, unapata kesho anachukuliwa kama CEC kwa kaunti fulani, chief officer kwa kaunti fulani. Wacha hizo nafasi zipewe vijana ambao wako ili tupate employment ya usawa kwa age yote.
Naam. Kweli. Naam, asante sana, shukran sana Bwana Samson, shukran sana Bwana Kevin. Tuna mengi ya kuzungumza lakini ni muda tu ndo hauturuhusu, lakini tutahakikisha kwamba tumewaalika tena wakati mwingine. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutupatia muda wako kutazama mazungumzo yetu. Kasichana Masha ndio jina langu, Ann Wangechi akiwa mnawakilisha kitengo cha lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine, kwa heri.